Nataka kuzungumza nasi neno lako Jehova, twajiweka mikononi mwako wewe Mungu wa mbinguni, ukatutie nguvu, ukatupe nguvu na uwezo wako na mamlaka, ukatupe kutulia na kuketi mahali hapa Bwana, ili neno lako linapopita likapate nafasi ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataana na kila roho na kila nguvu za kuzimu ambazo zinatembea na kupinga neno lako linapotembea ndani yetu, tunaziondoa sasa, tunazichoma kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunawachilia neema yako, neema ya Bwana itawale, nguvu zako Bwana zikatawale, neno lako likatawale ndani ya roho zetu. Tunahitaji mkono wako ukapate kuonekana. Asante Bwana, ni kwa sababu uko pamoja nasi wakati ambapo Mfalme tunapokusikiza neno lako, uko pamoja nasi na hata katikati Bwana na mwisho Jehova utakuwa pamoja nasi. Pokea sifa ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, unaweza mambo yote. Asante Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sisi wote tuseme amen. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri, tumpe Bwana shangwe. Haleluya! Basi ningependa tuketi, ningeliomba tutafute nafasi tuketi chini. Ni kwa ajili ya wageni. Kwa majina yangu naitwa Pastor Mutwiri, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningali ninamtumainia huyu Mungu aliyeniita. Niko katika safari ya mbinguni, nalitembea katika njia ya imani na kumwamini Bwana. Amen. Leo sitaki nizungumze kwa muda mrefu na ningependa nizungumze kwa ufupi kwa sababu najua baada ya ibada kuna mahali tutaenda. Baada ya kuombewa kuna mahali tutaenda kwa sababu ya zile eventi za bishop wetu. Kwa hivyo muda ningependa tutumie vizuri. Basi ukiwa umeketi hapo, ningependa uchukue nafasi nzuri, ukae vizuri na utulie, ukijua kana kwamba Mungu anakuja kuzungumza na wewe. Haleluya. Siku ya leo nataka kuzungumzia mtu ambaye amemuomba Mungu na katika maombi yake anakusudia Mungu atende, lakini inakaa kama muda inasonga kidogo. Nataka kuzungumzia watu watatu ambao walikuwa wanavunjwa mioyo na watu, kwa sababu nimekuja kuona katika nyumba la Bwana kuna watu ambao wanasimama na kutuvunja mioyo wakati ambapo tumeomba, wakati ambapo tunatizamia Mungu akatende. Tunapokutanika na wao huko manyumbani, huko barabarani, wanaanza kutupa vitu ambavyo ni vya kustua na wanaturudisha nyuma kiimani. Ninataka nikueleze kana kwamba ile baraka ambayo Bwana aliahidi maisha yako ni lazima atakupa, ataitenda yeye mwenyewe atakamilisha maneno ambayo alizungumza ya baraka ni kwa ajili yako, ataitenda, ataitekeleza. Ni kwa sababu yeye sio mwana wa Adamu akaseme jambo akose kulitimisha. Aliongea na manabii akawatimizia, akaongea na mitume akawatimizia. Hata na sisi Bwana atatutimizia yale ambayo tumeomba. Haleluya! Wakati ambapo tumefuata baraka zetu, wakati ambapo tumeomba na tunafuatilia baraka zetu, kama vile ambavyo kulikuwa na uchaguzi nchi ya Marekani, kule nchi ya Marekani. Na baba mchungaji, tutaenda huko wakati mmoja. Mungu atatufikisha huko. Huko tutaenda. Na kuna watu wataenda hapa huko. Na ukienda huko usisahau na kanisa hili, sababu ninajua utaenda. Kuna mtu ataenda huko. Wakati ambapo kulikuwa kunaendelea uchaguzi Marekani, kulikuwa na viongozi wawili ambao walikuwa wanakaribiana pale. Tulikuwa na Donald Trump na Joe Biden. Najua na kweli ni kweli mlikuwa mnafuatilia. Wakati wale watu wawili walikuwa wanafuatilia zile matokeo, kuna moja thermometer yake inaenda juu na ile mwingine yake inaenda chini kidogo, inalegea. Amen. Na hii uchaguzi ilifanyika, I think ilikuwa ni siku ya Jumatatu au ni Jumanne. Ilianza kufanyika kitambo, lakini rasmi ilikuwa I think ni Jumanne. Na kutoka Jumanne mpaka jana kulikuwa bado hakuja tangazwa mshindi, alitangazwa jana. Nataka uone sasa. Na katika hapa njiani wakati huyu ndugu yetu ambaye amepata nafasi pale alikuwa anafuatilia akiona kana kwamba anaenda, kunakuwa na rumors zingine anaweza akashindwa, na wengine wanaanza kuongea huku na huku. Hivyo ndivyo inakuwaga wakati ambapo mtu ameomba. Wakati ambapo wewe umeomba na unafuatilia baraka yako, ukiwa pale njiani ndipo challenges zinakuwa mingi. Ninataka nikueleze siku ya leo mpendwa, maana tunaenda kusoma watu watatu ambao Bwana alikuwa pamoja na wao wakiwa njiani, wakiwa wanafuatilia baraka, wakakuwa wanarudishwa nyuma au wanaambiwa mambo ya kuogofya, lakini wakakata kauli, wakasema liwe na liwalo, mimi nitamngojea Bwana. Liwe na liwalo, ninajua Mungu atatenda. Liwe na liwalo, ninajua nina Mungu na ni lazima atanifikisha mahali ambapo mimi ninakwenda. Mungu atanipeleka, hata kama itachukua muda, Mungu atanipeleka, hata kama itakawia, Mungu atanipeleka, hata kama majirani na madugu na madada wataniondokea, Mungu atabaki nami, mimi nitabaki na Mungu na Mungu atabaki nami. Watu wengi sana wameombewa, hata katika nyumba hii ya Kingdom Seekers watu wengi sana wameombewa, lakini wakifika huko nje, wakifika nyumbani, alikuwa anaombewa kwa ajili ya ndoa. Akifika nyumbani anapata hata nguo zimepangwa na zimewekwa kwa bagi, anangojewa atoke aende, na ametoka kwa madhabahu, anasikia moyo wake umefinyika. Na watu wengine wanajitokeza wanamwambia, unatakiwa kuenda huku, sio kwako, wewe unatakiwa kuenda. Mimi ninasema huko ni kwako. Kuna Mungu ambaye anakuja kukuweka kirasmi wakati ambapo unafuatilia baraka. Hiyo ndio ujumbe wangu. Wakati ambapo unafuatilia baraka, inafanana na mama anapokuwa mjamzito, katika siku zake za ujauzito anapitia mambo mengi, anaanza kuonekana, anaanza kukaa tofauti na watu wengine, anaanza kukaa tofauti hata na wamama wengine, lakini siku yake itakapofika ni ya kupokea mtoto, hata wale ambao walimuona tofauti watasema ni kweli kuna Mungu aliyetenda, kuna Mungu aliyetenda. Haleluya. Kuna mtu anauliza, ulijuaje mambo ya akina mama? Ukuje kwa ofisi na ukuje na sadaka. Hapo sasa ndio nitakueleza polepole. Nataka tusome historia ya mama moja ambaye alikuwa ana mtoto. Na katika familia ile yeye ndiye alikuwa ameolewa akiwa wa kwanza, na akakuwa amepata kibali katika familia ile, lakini ndani yake hakuwa na watoto. Na ni kwa sababu ya kukosa watoto akapata mke mwenza ambaye tunamjua sisi wote, akaingia katika ile ndoa. Na historia inasema kana kwamba wakiwa pamoja, yule mama alikuwa akimcheka huyu mwingine kwa sababu ndani yake hapakukuwa na mtoto. Katika kitabu ya Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, hapo ndipo nataka tupate huyo ujumbe kwa haraka sana.
Samueli wa kwanza, dada yetu, kama umefika hapo unaweza ukanisomea. Tutarukaruka kwa sababu ni mistari mingi, tasoma tukiruka ili tuokoe muda. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Inasema palikuwa na mtu mmoja
Inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama.
wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana,
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama aliishi chini ya milima na jina lake alikuwa akiitwa Elikana,
mwana wa Yerohamu,
mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu.
mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Hivyo
Naye alikuwa na wake wawili,
naye huyu Elikana alikuwa na wake wawili.
jina lake mmoja akiitwa Hana
Jina lake ule wa kwanza akiitwa Hana,
na jina lake wa pili aliitwa Penina.
na jina lake yule wa pili ambaye ni wa pili katika ndoa akaitwa Penina.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Naye huyo Penina alikuwa ana watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Enda mstari wa 6 mpaka wa 7.
Mstari wa 6 unasema, ila mwenzake humchokoza sana,
Mstari wa 6 unasema ila mwenzake alikuwa akimchokoza sana,
hata kumsikitisha,
hata kumsikitiza.
kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo.
Ni kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo lake.
Mstari wa 7, tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Mstari wa 7, tena mumewe akakuwa akienda katika madhabahu mwaka kwa mwaka. Luka mstari wa 10 na 11. Hii ni historia ya Hana, ni ndefu.
Wa 10 unasema, naye huyo mwanamke
Wa 10 unasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana,
akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi,
akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana
ndipo mimi huyo mtoto nitamchukua nikupe wewe Bwana.
huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Huyo mtoto nitakupa wewe siku zote za maisha yake. Soma mstari wa 14.
Ndipo Eli akamwambia,
Ndipo Eli akamwambia, je,
je, utakuwa mlevi hata lini?
utaishi mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali hii kukunywa yako.
Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Ana akajibu akasema, asha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo,
Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
mbele za Bwana.
Fikisha hapo. Haleluya, haleluya. Ninaongelea kufuatilia baraka zako. Watu wengi wakiwa wamekuwa wakiombewa baraka. Watu wengi, wengine wamekuwa wakiombewa kazi, wengine wanaombewa biashara, wengine wanaombewa nyumba, wengine wanaombewa wapate kuwa na ndoa, awe mume na mke. Wengine wanaombewa ili Mungu akafungue tumbo zao wakapokee watoto. Wengine wanaombewa ili wakapate kuwa na mahali pa kujenga. Wengine wanaombewa kuenda kujenga. Wengine wanaombewa elimu. Ninaongelea baraka tofauti ambazo umeziomba mbele za Bwana siku ya leo. Ninajua kila mmoja kuna kitu ambacho amekiomba mbele za Bwana. Nimekuja na habari njema kana kwamba palikuwa na mtu ambaye alijulikana kama Elikana. Na huyu Elikana alikuwa na wake wawili, wa kwanza aliitwa Ana na wa pili akaitwa Penina. Na hawa wawili, mmoja alikuwa ana watoto na mwingine alikuwa ana watoto. Na katika kila mwaka huyu mwanaume alikuwa akipanda katika madhabahu akienda kumtolea Bwana dhabihu kila mwaka kwa mwaka. Lakini huyu Ana alikuwa akipata sehemu kidogo, ni kwa sababu ana watoto, bali huyu mwingine anapokea sehemu kubwa, ni kwa sababu ako na familia na ako na watoto. Na yule mwanamke akakuwa akimuomba Bwana. Biblia inasema kana kwamba akachukua hatua ya kuwa akienda na mume wake kila mwaka kwa mwaka, anaenda katika madhabahu, anainama mbele za Bwana, anamwambia Bwana, angalia mimi, ninahitaji niwe na mtoto, ninahitaji watoto, ninahitaji watoto. Biblia inasema kana kwamba ikachukua muda, mke mwenza akakuwa akimchokoza. Haleluya! Wakati ambapo baraka yako imechukua muda, hapo ndipo maadui wanapata nguvu ya kukusukuma. Amen. Mstari wa 6 na wa 7 unasema, bali yule
Nasema ila mwenzake kumchokoza sana, hata kumsikitisha,
unasema, ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amezuia tumbo lake, ila mwenzake ambaye alikuwa na watoto alizoea kumchokoza.
kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo.
Ni kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Wakati ambapo unaomba baraka, inamaanisha tumbo lako halijafunguliwa. Wakati ambapo unaomba kazi, inamaanisha tumbo lako kwa kazi halijafunguliwa. Ukiwa pale barabarani, ndipo unapatana na marafiki wanakuambia kana kwamba umeishi ukiomba, umeishi kwenda kanisani, mbona hauna kazi? Ninataka nikueleze kana kwamba yuko Mungu wa Hana, yuko Mungu wa Hana. Haleluya! Biblia inasema katika mstari wa 14, hata mume wake akafika mahali akamuongelesha kitu ambacho kina uchungu. Wakati ambapo unaomba ukiwa umefunga mlango, unasema rama katabakasane kokobasa. Ukiomba ukiwa umefunga mlango, hapo ndipo majirani wanaanza kuimba nyimbo za kukukata. Kama ni Wakikuyu, kuna wimbo tulikuwa tunaimba, ona ũngĩhoya mũno na wage wendo ngoro nĩ wĩra wa tũhũ. Yaani hata ukiomba sana na ukose kuwa na upendo ndani ya moyo wako ni kazi ya bure. Kumbe ni wewe unaomba, iko mwingine nje anaimba wimbo kana kwamba maombi yako yanabaki kuwa ya bure, yanaonekana kuwa ya bure. Anakuweka maneno ambayo ni ya kuchoma moyo wako. Ninasema yuko Mungu, yuko Mungu wa Hana, yuko Mungu wa Hana, yuko Mungu wa Hana. Haleluya! Biblia inasema alikuwa akienda kila mwaka kwa mwaka. Haijatafsiri ni miaka mingapi alienda. Kuna mtu wako hapa alikuja tangu kanisa hili lifunguliwe na amekuwa akifuatilia. Ninasema hii mwaka ikienda kuisha, inaisha kwako, inatoka kwako. Haijatafsiri alienda miaka mingapi, bali Biblia inasema huyu mume wake ambaye ni Elikana alikuwa kila mwaka akienda katika mlima kuswali na kutoa dhabihu, naye mke wake akiwa hana watoto, hata kama huyu mwingine anabebana na watoto, yule anaamuka Kana kwamba baraka zake na msaada wake utapatikana kwenye mlima wa Bwana. Ninasema kwenye mlima wa Bwana, ambao ni madhabahu hii, hapo ndipo kuko na suluhisho la maisha yako, kwenye mlima wa Bwana. Ninasema unaweza kuwa ukiomba kwa ajili ya ndoa, na wakati umetoka hapa, hata umefanywa deliverance, mpaka mashaitani yameongea, yamesema hata yameenda. Ukifika tu kwa hiyo nyumba hivi tu kuingia, kufungua mlango, mambo inaanza hapo. Umechelewa wapi? Mnaanza hapo. Umechelewa wapi? Oh, nimekuwa kanisani. Ulikuwa kanisani? Ni nini itathibitisha ulikuwa kanisani? Sasa hiyo mpaka koo imepotea. Ndio inaitwa koo. Najua kwetu tunaitanga memero. Imepotea sababu ya kuomba. Mpaka mwili umechafuka sababu ulilala hata chini. Ukimwambia Bwana iangalie ndoa yako. Biblia inasema katika mstari wa 14, hata Ana akiwa amelia mpaka midomo imekaa namna hii, mume wake hakugundua kana kwamba yeye ni kuomba anaomba, alikuwa anaona akiwa analewa. Hivyo ndivyo watu wa mataifa na maadui wetu wanatuona wakati ambapo tunasukumika. Lakini ninataka niwaambie, liwe na liwalo, mimi sitarudi nyuma, nitaenda kwenye mlima, nitaenda kwenye mlima wa Bwana, nitaenda kwenye mlima wa Bwana.
Songa mbele. Thank you, sir. Thank you.
Haleluya. Watazamaji wetu, hata kama tutasemwa, hata kama wataongea mangapi, hatutatoka kwenye mlima wa Bwana. Hatutatoka kwenye mlima wa Bwana. Hatutaondoka. Kuna mtu ako hapa anasema, mimi hata kama mwaka huu sikupata ajira, hata kama sijaitiwa kibarua, sitatoka kwenye mlima wa Bwana, sitatoka, sitaondoka. Haleluya.
Thank you.
Sikiliza mstari wa 14.
Nasema, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Unasema aje? Ndipo Eli akamwambia, je, wewe utakuwa mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako.
Iachilie mbali hii divai yako. Hivyo ndivyo mashaitani yanatuongelezaka wakati mwingine. Baba mchungaji, wakati mauzito yamekuwa mengi, wakati mauzito yanakuja mengi, hapo ndipo mashetani yanapata nafasi, yanaanza kutuzungumzia. Wewe unalipa fare, unatoka Huruma, unaenda Mowlem, umeenda mwezi wa kwanza, umeenda wa pili, umeenda wa tatu, lakini bado hujapata kazi. Ninataka nitangaze kana kwamba yuko Mungu wa Hana, Mungu ambaye hakuondoka kwenye mlima. Hakuna kuondoka kwenye mlima wa Bwana. Eli akamwambia, utakunywa mpaka lini? Sababu anatetemeka tu. My God. Kumbe hata wakati umejazwa na Roho, mashetani yanaweza pata nafasi bado ya kukuzungumzia, yanapata bado nafasi. Ni kwako wewe mpendwa uelewe kana kwamba tuko katika vita, na vita vyetu sio vya mwili na damu. Hatutapigana na wao kwa maneno, lakini tutamuita Mungu wa Hana, Mungu wa Hana, Mungu wa Hana. Huyo ndiye tutaita. Mstari wa 6 na wa 7, alipochokozwa sana, alipochokozwa sana, alipochokozwa sana, maandiko inasema kana kwamba akabadilisha maombi. Tusomee hapo sasa. Alipochokozwa sana,
Mstari wa 6.
Mstari 6 inasema
Nasema, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
ila mwenzake kumchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Tena mumewe akafanya hivyo
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana,
Hapo ndipo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana,
ndivyo yule alivyomchokoza.
ndivyo yule alivyozidi kumchokoza.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Basi saa hiyo yeye akalia asile chakula. My God, wakati ambapo watanisema wote, hapo ndipo nitapata nafasi ya kupenya na nafasi ya kuona maono na nafasi ya kufunga kula na kukunywa, nikimlilia Bwana. Sitalia kwao, sitawalilia wao, bali nitamlilia Bwana. Endelea. Endelea chini. Endelea chini.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini?
Elikana mumewe akamwambia, unalilia nini?
Kwani huli chakula?
Kwani huli chakula?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Kwa nini moyo wako uko na huzuni?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Enda mstari wa 10.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Naye huyo mwanamke akakuwa na uchungu katika roho yake,
akamwomba Bwana, akalia sana,
akamwomba Bwana akalia sana,
akaweka nadhiri,
akaweka nadhiri,
akasema, Ee Bwana wa majeshi,
akasema, Ee Bwana wa majeshi yote,
ikiwa wewe utaliangalia
ikiwa wewe utaniangalia
teso la mjakazi wako
mateso ambayo ni ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapo mpa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
mume, ndipo mimi nitakapo mpa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Fika hapo. Wakati huyo mwanamke anainukiwa zaidi, kuna kitu ninataka tujue wapendwa, maana kuna watu wengi sana wamepoteza baraka zao, zilikuwa ni nyingi sana mahali hapa, kwa sababu wakati walipoomba hapa, wakifika chini wakapata kwa nyumba hakuna unga, unga tu, wakaanza kusema hiyo kanisa haina nguvu, huyo mchungaji hana maono. Na kuna watu wengi sana wa aina hiyo wako hapo, watakuja watakusaidia, hata wanakuambia wakupeleke na wakuonyeshe mahali ambapo utasaidika. Haleluya. Watakuambia wakupeleke mahali ambapo utapata kazi, lakini Ana hakusikiza mawaidha, ila aliinuka kila mwaka, alisimama kila mwaka kinyume. Ana aliendelea kuingia katika nyumba la Bwana. Wakati anapochokozwa, kesho yake anaamuka asubuhi na mapema, anaingia kwenye madhabahu. Kesho yake akichokozwa, anaamuka asubuhi na mapema yake anaingia kwenye madhabahu. Alipozidi kuchokozwa, akafunga kula na hata kukunywa. Lakini wewe ukiombewa ndoa, umeombewa ndoa hapa, kufika kwa nyumba unapata mzee alitoka akaenda kuona mpira ya Man U na Arsenal, na unajua inaonyesha kwa saa 3:30 na inaendaga dakika 90 na kuna 15 ya kupumzika. Nataka uendelee ukiongeza pale. Lisali moja ni ya dakika 60 na hii mpira inaenda dakika 90 na kuna dakika ngapi ya kupumzika? 15. Yeah? Haya, na kuna time ya kutoka kwenye mpira kufika kwa nyumba. Hiyo ni kama masaa mangapi?
Mawili. Ongeza pale kwa saa 3:30. Yeah?
Saa 5.
Saa 5:30. Si kuna ile dakika kama 5 ya kuambiana kwa heri. Sio ni saa 6. Akigonga tu mlango saa 6, unaanza kusema basi ile mashaitani imeingia. Akikuja akwambia aketi chini pale kwa meza, anatarajia wewe umwekee chakula. Unafungua mlango kama umefunga na unarudi kulala. Kuna watu wamechoka kungojea baraka yao, na wao wenyewe ndio wameizuia hiyo baraka yao kuingia kwao. Biblia inasema Hana alipozidi kuchokozwa, anazidi kumwinua Bwana. Mume wake anamwambia, wewe umelewa na divai asubuhi hii, sharti uachane na divai. Anamwambia basi, mume wangu, mume wangu, mimi ni mama ambaye nina heshima zangu na siwezi kunywa divai tukiwa na wewe, maana ninakupenda na ninakuenzi kama mume wangu. Siwezi nikakubali nikukose, siwezi, siwezi. Ila nina uchungu ninapokuita Mungu atukumbuki.
Kwanza ananyenyekea sana pastor, anamuita bwana wangu.
Bwana wangu.
My Lord.
My Lord.
Haleluya. Maandiko inasema ilikuwa mwaka, kila mwaka kwa mwaka. Hebu imagine. Mahali ule mama anaenda kupata msaada panakuja mara moja kwa mwaka. Na siku hizi zingine zote kutoka Januari mpaka Disemba, kama walikuwa wanaenda Disemba, anakaa akiwa mwaminifu na anakuwa mkamilifu na anavumilia matusi na mahangaiko. Watu wangapi ambao Mungu anataka kubariki na kuinua watakaosimama waseme, mimi nitavumilia, mimi nitanyamazia, mimi nitatulia, nitarekebisha mahali ambapo panafaa kurekebishwa, sitainuka nikimbie kabla Mungu hajakuja. Haleluya. Mzee akiingia saa 6, badala ya kumwambia mume wangu, ninajua umechoka na ninajua umetoka kuochi mpira, unaanza kumwambia ninajua mahali umetoka, ninajua mahali umetoka,
Ataji mpira.
si ndio? Yeah? Simu imeangushwa,
Timu yako imeshindwa sasa.
oh, timu imeshindwa. Na unajua timu ikishindwa mashabiki wao wakubali, wanakuwa kama ni Donald Trump. Anasema mimi anajitangaza. Hajaamini yeye ameshindwa, anaamini yeye ndiye ameshinda. Sasa wao mashabiki hawakubali kama timu yao imeshindwa. Na huyu shabiki ndiye ameingia kwa nyumba, na mchungaji alikuwa ameombea ile ndoa iwe salama na iwe sawasawa, lakini wakati ule mzee alipoingia, mama ni kufungua mlango na kufunga tena.
Ashabiki ameingia.
Wakati mzee amekaa chini, si mlango ni kufungwa. Hiyo hatua ingine ni kwa kitanda na kujifunika. Hapo ni kujifunika. Akimaliza kujifunika, mzee naye amepiga seti hapo, anafikiria ni mchele anawekewa. Akiwa anangoja mchele anasikia najua anashindwa, kwani chura zimeingia kwa nyumba. Na sasa hiyo anapiga mahesabu ya kuamka kwenda kwa muhindi kesho, na timu yake imeshindwa. Na beti imeanguka. Kwani mambo yote mazito? Jameni, Mungu amenituma kwako leo nikwambie kana kwamba kuna baraka ambayo ni ya kufuatilia. Yes.
Kuna baraka ambayo ni kwa ya kumwambia Mungu nipe maji, Mungu anakupa maji. Kuna baraka ya kumwambia Mungu ninahitaji niwe na ndoa ambayo ni ndoa smart. Hiyo ni ya kufuatilia. Amen. Kuna baraka ambayo ya kumwambia Mungu ninahitaji nijenge nyumba, hautaiwekelea siku moja. Utanunua mawe, ukuje Nairobi, ufanye fanye, ununue simiti, uendelee namna hiyo. Hiyo ni baraka ya kufuatilia, lakini sio kumwaga mawe na kuanza kusema mimi nilizarogwa, hakuna kitu inawezekana. Hapo hapo umeondoa ile baraka na kuwapa mamlaka watu wengine. Ujumbe wangu ni kana kwamba baraka yangu nitaifuatilia. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Baraka yangu nitaifuatilia kama ada. Kila mwaka kwa mwaka nitaingia kwenye madhabahu. Siku ya leo ni Jumapili. Kila Jumapili kwa Jumapili nitafanya nini? Nitaingia kwenye madhabahu. Na nikikuja kwenye madhabahu sitaangalia vile haikutendeka last week na hiyo wiki ingine. Nitaangalia vile ambavyo Mungu anaelekea kunitendea. Amen. Kuna mtu ameombewa ndoa hapa. Nataka kumsema sababu nitakuja wakati wa maombi, utakuja mtaombewa. Sitaki nikuite saa hii, lakini nitaandika jina yako hapa ili ukikataa kukuja nikuite. Hiyo ndoa yako iko na Mungu. Wewe tu ndiwe hujafuatilia. Kuna mtu wako hapa ameombewa kazi, amekuwa akipata kibarua, hajapata ya permanent. Ninakwambia kazi yako iko. Ni wewe tu ufuatilie. Nimesema kuna baraka ya kupata na kuna baraka ya kufuatilia. Na wakati unapofuatilia, maadui wanakuanga wengi, sio wote ambao watafurahia wakati unapobarikiwa. Hapo ndipo sasa unaanza kupata challenges. Amen. Kuna wakati nilikuwa ninafanya kazi ya kuajiriwa na mshahara yangu ilikuwa shilingi 500, 450. Na nikakuwa nikiomba Mungu kwa mwezi. Nikiomba Mungu anibadilishie ile kazi sababu ilikuwa ni kazi ngumu. Kazi ya kufuga ng'ombe na kukamua na kufanya kazi za shamba. Na nilikuwa ninaamka saa 10 ya asubuhi na ninalala saa 4 ama saa 5 nikiwa ninabadilisha maji, ile maji ya kumwaga namna hii. Unabadilisha, inamwaga hapo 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 hapo. Ukilala saa 5 na unaamka saa 10, utakuwa umelala masaa mangapi? Masaa 5. Alafu mahali nilikuwa nimeandikwa kulikuwa na mashaitani ilikuwa inaongea. Hiyo mashaitani ilikuwa inasemaga mimi sikunywangi sukari. Sijui kama ushaipatana na mambo kama hiyo. Chai inapikwa, inachotwa, unawekewa, ile inabaki pale inawekwa sukari. Na kuna kitu nilikuja kuona baba mchungaji. Yule mtu ambaye anafanya kazi ngumu anatakaga sukari zaidi. Wakati mmoja Mungu akanibariki, nikapata kamshahara hiyo kidogo ya 450, nikaenda nikanunua kasukari quarter, nikachotewa chai, nikaweka ile sukari. Nilikunywa mara ya kwanza, ya pili nikaanguka chini. Sijui kwa nini. Sijui kama ndio ile sukari ingie kwa mwili. Nilijisikia baada ya muda kidogo. Na nikasikia kitu kingine tamu zaidi duniani. Basi nikakuwa nina maombi. Nina maombi sasa hapo. Ninamwambia Bwana nibadilishie hii hali kwa sababu nimeikaa kwa muda. Ninapo Kuomba, na ninapozidi kupata maono ndivyo ninazidi kuendelea na ile kazi, na hata mshahara iongezeke. Na nikitaja iongezeke, ninaambiwa mambo ya kuvutwa. Na mahali nilikuwa nimetoka sikuwa nimewacha kukiwa kuzuri. Sasa unajua mwili akikwambia toka hapa rudi nyumbani for sure, na unajua tu ukitoka kwa hiyo nyumba vile uliwacha au kuacha ukiwa na unga, na mwili anakuambia urudi huko, sijui hapo unaweza ona namna gani. Nikakuwa nikizidi kuomba, na vile ninavyoomba ndivyo ninavyozidi kuvinyika. Ndio wakati mmoja nikapata kazi mahali pengine, nikaongezewa pesa, nikalipwa 700. Nikaambia Mungu, sasa hapa ndipo mahali ambapo ninafaa niwe. Kumbe Mungu alikuwa na ahadi nyingine na mimi sijui. Kafanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nikienda kumaliza kama miezi 8 hivi, nikipiga ng'ombe dawa, ndama ilikuwa hapo kidogo ikaona kama ni maziwa. Unajua ile dawa ya ng'ombe inakaaga kama maziwa. Yule ndama akakunywa. Alafu naye mzee alikuwa na huko. Mimi hata sikuona, nilisikia mtoto anapiga kelele. Hey, hey, ng'ombe imeanguka. Akakuja bio, kuangalia imekunywa dawa. Hey, mimi sijaisikia hivyo tangu kuzaliwa bwana. We, swali moja, umepea ng'ombe, umepea ndama dawa? Nikamwambia hapana mzee. Na hii si imekunywa dawa. Akainusia kwa mdomo hivi, akasikia ni dawa. Aliamka na mimi. Kofi ilikuwa ni moja tu. Hakuna pili, moja tu. Na hakuna kurudi kwa nyumba kuchukua nguo. Ni kuendelea na safari. We, wacha nikwambie. Niliona siku mrefu. Siku mrefu na mrefu. Siku mrefu na ikakuwa kama mrefu. Nimetoka, sijabeba nguo. Pesa unajua watu wa nyumbani wakilipwa, afadhali mtu ashone yake bwana kwa nguo bwana. Unasona kama kiraka. Inakaa kama ni nguo umeweka kiraka, lakini wewe peana na mali yako bwana. Unajua unalipagwa, unafanya nini? Unaweka kwa ile nyumba unalalanga. Hakuna banki, si hapo ndio mambo yako yote. Kwanza unaweka kwa ile mfuko, umeweka manguo. Sasa nimetoka. Mshahara yangu yote nimewacha kwa nyumba. Nguo nimewacha kwa nyumba. Hata viatu. Nilitoka tu na zile ngambuti nilikuwa nina. Sasa ninaenda kutafuta kazi. Nakwambia niliona kazi kitu mrefu. Sasa nikaenda siku hiyo sikupata kazi. Hata sikupata chakula. Hizi magari unaonaga zinalalaga huku mzee mzee, zinakuwaga na kazi yake. Zisikuwa zinaondoleangwa na kanjo. Tafadhali. Kama wewe unafanya kwa kanjo na uko hapa, hiyo magari wachanangeni nazo. Zinakuwaga na kazi yake. Mrs. Kitana anauliza ulilala hapo? We. Watulia tu. Si nikaenda nikafungua kamlango nikajikunja hapo mpaka asubuhi. Usawa yamuka, hauna pesa, una njaa, una kiu, una baridi, unachukua tu ya kwenda kwa hoteli kama mtu mwenye ako na pesa, na unakaa chini na unaitisha chai na unakula mandazi. Na ni ile mandazi inatosana namna hii. Ile mandazi ya usagu inapikwa kubwa kubwa. Na chai iwekagwe kwa glasi, ni ile kikombe ya mabati kubwa.
Ile kiko.
Na hata nikaongeza sukari, na naagiza sukari niongeze. Na nikakunywa nikamaliza, wapendwa. Nikamaliza hiyo chai kabisa yote. Alafu nikarudi nikakaa hapo na mandazi.
Na mandazi.
Hakuna kitu inabaki. Nikakaa hapo. Unajua ninakaa hapo nini? Nataka nifanywe vile nitafanywa, niende. Nimaliziwe niende.
Hata kama utafanywa nini.
Hata kama
Mimi sio sina hivi. Nimeshajitoa.
atumaliziwe.
Niende.
Fuatilia baraka. Kwa sababu watu wengi sana hapa wanafaa kuwa wamebarikiwa zaidi, lakini walifika katikati wakakufa moyo, wakavunjika moyo, ile baraka ikaondoka. Mtu aseme mimi nitairudisha. Mtu aseme nitaifuatilia. Basi yule mwenye hoteli akaniuliza pesa, nikamwambia mimi sina pesa, sina nguo, sina chochote. Nikamweleza story vile mambo ilikuwa. Akaamua kuniandika. Sasa hapo nikakutana na Mungu. Hapo nikakutana. Hiyo ni safari.
Yeah, ni hatua.
Nikapata kazi. Sasa si mimi ni mtu ya vyombo, kupikia hiyo nyumba, vitu kama hiyo, kukata kuni hapo hapo na kupata chai yenye iko na sukari. Na hiyo sukari niliikosa kwa muda. Wakati nilikunywa nilianguka. Mimi sasa ninangoja nisikie kama kuna mtu asaifanya kitu kama hiyo, sijai sikia. Ama nikuweka niliweka mingi Pastor Amos. Yeah.
Ni utamu ya sukari na kuangusha.
We. Wacha nikwambie. Na saa hiyo sijawahi kosa kesha, sijawahi kosa ibada ya Jumapili. Ukiwa na revival niko hapo. Kwanza saa hiyo nilikuwa mpigaji wa ile gitaa, si kama iwe unapiga. Nilikuwa mpigaji wa ile drum. Ni tunaruka mpaka hapa hivi inakuwa na kidonda. Lakini bado unaona mahali ninapitia. Ninataka niseme kana kwamba dhahabu ambayo itakuja kung'aa inapitishwa kwenye moto. Dhahabu ambayo itakuja kung'aa, hiyo ndio inayopitishwa kwenye moto. Wakati unaona kana kwamba umefika mwisho, hapo ndipo mwanzo wa Mungu wa kukupeleka mahali ambapo utakaa vizuri.
Yes, yes.
Wewe unafikiri huyu mwanamke akitetemeka mdomo ni nini alikuwa anakipitia?
Aliumia.
Mimi ninaombaga sana lakini sijawahi tetemeka mdomo. Mimi ninajaribu kuimagine vile huyo alitetemeka mdomo, mwili yote, na unajua mlevi anakaa namna hii kama kuanguka hivyo, mpaka Elikana akaona huyu ni mlevi. Watu wanakutafsiri wewe ni mlevi, wakati ambapo umezama mbele za Bwana hauwezi ukawaambia mimi sio mlevi, endeni huko mmezoea kukunywa. Unawaambia la hasha, mimi sijakunywa, bali ninamtumikia Mungu wangu aliye na suluhisho la maisha yako, aliye na suluhisho la maisha na kazi za mikono yako. Kuna mambo mengine ambayo ukifika kuyapata yatakuwa na challenges mingi sana. Challenges mingi. Kuna mtu anasema mimi nikisastupiwa tunafikaga katikati. Na mimi siele yangu ni nini wewe inaendelea? Hakuna kitu inaendelea. Wewe ni dhahabu ambayo itang'aa. Kuna maguo, kwa mfano kuna maguo zinasonagwa kutoka Isili. Mara mingi inavaliwa na wamama. Inakuwa shuka, inatobolewa shimo hapa, si shimo, alafu kinaanguka pande hii na pande hii. Sasa fundi anakanyaga hapa na pande hii kina shika nenda ukavae. Hiyo nguo unaweza kuingia nayo kanisani. Yeah.
Si rahisi.
Si ni kitu tu ya kuweka tu kwa mwili wakati unavua maguo huko.
Ya kuvua manguo.
Yeah? Brother Monobe. Yeah? Yeah.
Ya kuvua manguo.
Si ni kitu ya kupagapaga maguo, lakini nguo ambayo wewe unaipenda inaendaga unapimwa hata shingo. Shingo hapa inatosana aje? Mkono hapa unatosana aje? Urefu ya hiyo mkono, urefu ya hapa na hapa hivi unapimwa kila mahali, alafu inakatakatwa pieces. Ukipata hiyo nguo fundi ameikatakata pieces, kusema ukweli unaweza fagia ukatupe.
Kuona tunaona wewe ni kitu ambacho hakina maana, lakini kesho yako. Ninataka niseme baba mchungaji, wakati ili nguo litakamilika,
Glory to God. Ulishonea wapi?
La, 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 la.
Ni nani?
Yeah.
Thank you.
Vile ambavyo litakuikia.
Kweli kabisa. That's true.
We, na ũrĩa rwĩmbo rũrũ waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuire nyama ĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩirie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuire nyama ĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai wa gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndinainagio nĩ maũndũ kanotagio ũrĩ o rwĩmbo, tuĩkanage nĩ andũ aitũ ndũgatũre ĩrĩ. Haleluya! Mwimbaji anasema wakati ambapo njaa iliwakumba wana wa Israeli, Mungu akawaletea upepo ikiwa imebeba nyama, akawaletea mikate ambayo ilinyesha kama mvua, ya kwamba wewe ni Mungu unayemalizia watu njaa. Unakatia kwenye giza, unapitaga kwenye giza ukikuja kuniletea mwangaza. Ninasema aje? Wakati watu wanaona kana kwamba wewe uko kwa giza, hapo uko kwa giza, yuko Mungu anayekuja kukuletea mwangaza. Peleka mimi Wafalme wa Pili, na ninaenda nikimaliza. Uko na sitaki kufikisha saa 8. Wafalme wa Pili mstari wa kwanza. Anza wa kwanza enda mpaka 8. Huyu ni mwingine naye anaanza safari. Hii ni historia ya Elisha na Elija. Anaanza safari yake. Ninasema baraka ambayo ni ya kudumu iko na vikwazo njiani mingi, na hapo ndipo utaambiwa wachana hiyo kanisa au watu hawaendi mbinguni. Mwambie huko ndiko tunaenda mbinguni, na tunaenda mbinguni tukiwa tumebebana na Mungu. Maana Mungu atatubariki, hatutabaki vile ambavyo tulipo. Hii baki ni hii hapa chini hapa, hii ni yetu hii, hii hapa hii. Mimi wakati nilikuwa kwa Kagudo, Masia alikuwa ndio nikilisha ng'ombe zake, nikiwa nimeandikwa 50 bob. Ningeliambiwa siku moja nitakuwa Nairobi na nilipe nyumba mwezi wa kwanza wa pili mwaka uishe, niwe na mke na niwe na watoto wawili na ni Nairobi, wao wakikula na kukunywa. Singekubali, singekubali. Vitu zingine mimi hata singekubali. Ndio unaonaga mimi naombaga nalia machozi. Nimekufichulia siri. Kuna mwimbaji aliimba nikikumbuka ulikonitoa Bwana napiga magoti na kuwa. Ninasema wewe ni nguo ambayo imekatakatwa na Mungu, lakini atakapokushona akushikanishe, watu wa mataifa watakungojea wakuone, ni kwa sababu kama kuna mema yatatoka kwako. Wewe hiyo ndoa ambayo unasema haipo, ninasema ni Mungu ameikatakata na inakuja kushonwa, inakuja kushonwa. Ninasema kuna watu watakuja kujifundisha kwako, watakuita wakuombe ushauri.
Tulia. Mungu anakuja. Kuna Mungu ana. Wakati Penina anaona yeye ako na watoto anajigamba, naye Hana anamwambia Mungu, mimi ninataka mtoto ambaye ni mteule. Watoto wa Penina ni watoto, lakini wa Hana ni mteule.
Na ni mtoto.
Kuna watu wamebeba Mungu hapa, hata kama wanaonekana wako chini, wamebeba Mungu. Ati no umuthi ndigithũ yakwa ĩtarĩ maguta, no umuthi ndigithũ yakwa ĩtarĩ na mũtu, no Ngai agũcerera ciothe nĩ cikũiyũra, na thĩna ũyũ ũrĩ naguo nĩ ũgũkinya mũthia. No ũmũthĩ ndigithũ yaku ĩtarĩ maguta, no ũmũthĩ ndigithũ yaku ĩtarĩ na mũtu, no Ngai agũcerera ciothe nĩ cikũiyũra, na thĩna ũyũ wĩ naguo nĩ ũgũkinya. Ni leo tu. Ni leo tu hiyo nyumba yako haina amani. Ni leo tu hiyo kazi yako inarudi chini. Ni leo tu. Ni leo tu unafanyia kibarua, lakini kesho wewe ndiwe utakuwa mwajiri. Wewe ndiwe Mungu atakupa mamlaka. Anayeweza ni Mungu aliye juu. Wafalme wa Pili, anza mstari wa kwanza. Hii ni safari ya Elisha na Elijah.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu,
Mstari wa pili, anza wa pili.
na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake.
Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili kifungo cha pili mstari wa kwanza.
Inasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni
Inasema ikawa hapo Bwana alipotaka kumpandisha Eliya mbinguni
kwa upepo wa kisulisuli,
kwa upepo ule wa kisulisuli,
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Eliya na Elisha wakatoka Gilgali.
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo
Elisha akasema, kama Bwana vile anavyoishi na roho yake iishivyo, sitakuacha.
na roho yake iishivyo, sitakuacha.
Fika hapo. Hii ni safari ya Elisha ya baraka, na anaiona ndiyo hii.
Yeah. Ameifuatilia. Thank you.
La koloboka saye.
Posata.
Eliya anamwambia Elisha, tafadhali, kuna vitu ambavyo vinajaribu kukutulisha katika maombi.
Ina. Thank you.
Unasikia unatulishwa, tafadhali, mnapiga kelele sana. Tafadhali wachanaga na hizo ibada za katikati, unapoteza muda. Nasikia hiyo kitu.
Thank you, Pastor.
Hiyo ndio wakati ambapo kuna kuanga na kazi nyingi. Tafadhali, tafadhali, ukiingia sate, tafadhali, hapo ndipo utapokea mshahara mara mbili.
Rudia, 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 Pastor hapo.
Tafadhali, tafadhali. Nimesema baraka yetu ipo, hata ya huyu ndugu iko, inataka kufuatiliwa. Sema kufuatilia. Biblia inasema Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma ng'ambo ile ingine niweze kuenda pale. Elisha akamwambia Eliya, kama vile Bwana Mungu haishivyo milele na kama vile roho yake iishivyo, mimi sitakuacha. Mimi nasema kama vile Mungu aishie milele, sitawacha kumwabudu, sitakosekana katika nyumba lake, nitazidi kumwabudu hata kama nitaambiwa ninyamaze, sitanyamaza, nitaendelea mbele. Enda mstari wa pili, endelea.
Elisha akasema, mstari wa 3.
Elisha akasema, mstari wa tatu.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Basi wakashuka wawili mpaka
Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli
basi wana wa manabii ambao walikuwako Betheli
wakatoka kuonana na Elisha.
wakatoka waonane na Wakamwambia, je, unajua ya kwamba
Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo
Bwana atamuondoa bwana wako leo
asiwe mkubwa wako?
asiwe mkubwa kwako?
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Akasema, naam, najua. Nyamazeni.
Eliya akamwambia,
Eliya akamwambia, mara ya kwanza, ya pili anaambiwa na manabii marafiki zake. Kuna watu wanazuia kwenda kuchukua baraka zao hapa. Unazuiwa na marafiki zako kuchukua baraka. Hao wanakukaliza chini, wanakuonyesha vile ambavyo wewe umefinyika na unaendelea na hiyo kanisa, wanakurejesha nyuma, wanakuzuia kuifikia baraka yako. Mtu akikwambia hapana, tuko na muonaji, mwambie mimi najua nyinyi mnakuwa na muonaji na sisi tuko na muonaji pia. Ama hatuna muonaji? Tuko na nabii. Mwambie ni sawa. Nyinyi mko na nabii na sisi tuko na manabii. Nyumba hii iko na manabii. Si nabii, hata ni manabii. Biblia inasema basi wana wa manabii, wana wa manabii ambao ni marafiki zake Elisha wakamuita. Wakamuita. Wanajua kabisa huyu mtu ameendea baraka yake. Na anaelewa kana kwamba mwisho wa safari hii hapo ndipo atakutana na Mungu. Kuna watu wana maono makubwa, wanaonaga mahali unaenda. Hata ukifungua biashara, kuna mtu anaweza tembea hapo aone vile hiyo biashara inaenda na aelewe unaenda mbali. Na aanze kukuambia, hai, sasa wewe badala ya kuweka kuwa hapa, si ungefungua hoteli? Si umwambie wewe ulikuwa unajua na hoteli zilikuwa hapo. Kuna watu wamebadilisha karia zao hapa. Hata wengine walikuwa wanaitwa maintercessor ama ni intercessor. Uguo ndimeta. Ni intercessor. Intercessor. Walikuwa maintercessor. Lakini siku hizi walibadilisha karia. Sababu waliomba, waliintercessor, wakaitasesa, wakaitasesa, wakakutwa na watu marafiki, wakawaambia basi nyinyi mnashindi mkiintercessor na hakuna kitu mnaona. Twendeni kwetu tukaitasesa.
Na umetolewa kwa intercessor.
Na wametolewa kwa hiyo intercessor, wamewekwa mahali ingine. Marafiki zake ndio wanamzuia na ndio wanampa mwelekeo ambao ni tofauti. Biblia inasema wakamwambia, basi kwani wewe hujui kana kwamba huyu bosi yako anafaa kuondolewa na Mungu, wewe ukae na sisi hapa? Akawaambia, basi mimi ninajua ataenda, lakini mimi sirudi nyuma. Mtu aseme sitarudi nyuma. Mtu aseme nitafuata mpaka niipate baraka yangu. Hizi ni challenge ambazo tunakutana nazo hapa njiani. Nimekueleza mimi nilianza na mshahara wa 50, nikaenda 150, nikaenda 200, nikaenda 300. Toka 300 nikakuja 400, nikaongezwa 50. Na mahali nilikuwa napata hiyo, sikuwa napata hata sukari. Na wale ambao hawakuwa wananipatiaga sukari, si bado wananionaga. Na si Mungu yuko. Unajua sasa mimi hata nikukataa sasa nakataa hiyo sukari. Sijakatazwa lakini mimi naikataa. Kuna mtu hapa ataanza kukataa mambo mengine ambayo amekuwa akiyafuata hayaoni, utayapokea mpaka uanze kuyakataa. Kusema mimi siwezi pima nguo ingine, zimejaa kwa nyumba, siongezi tena, maana zimejaa. Hapa tu ufungue duka, ufungue ingine, ulete ingine, useme baba mchungaji, nikifungua ingine hata kichwa itasumbuka kwa sababu kazi hii ni mingi kwangu. Mimi nasema hapa, wewe ambao unatarajia Mungu anakuja kwako. Ati una kazi ni kibarua. Mimi nasema hapa kuna mtu anakuwa akichagua kazi. Unaitwa hii, unaitwa hii, unaitwa hii, unaitwa hii ingine.
Ni kanisa, unasema nitaenda hii, maana ni ya Mungu. Lakini kuna kufuatilia. Wow, kuna kufuatilia. Na wakati unafuatilia, kuna marafiki zako. Na Biblia inasema ni wana wa manabii. Kwa hivyo ni watu ambao wameokoka. Ni manabii walikuwa marafiki wa Elisha. Wakati huo Elisha hakuwa nabii yeye. Alikuwa anamfuata nani? Elijah. Yeye si nabii. Lakini wale walikuwa ni watu ambao wako na unabii. Na ndio wameonyeshwa ya kwamba Mungu anakuja kumchukua Elijah aondoke. Wanamwambia huyu abaki hapa. Kwa sababu ndani yao walikuwa wanaona ni nini ambacho kitatendeka mwisho. Ninasema mwisho wako. Mwisho wako hautamaliza vile ambavyo watu wanatarajia. Maana utamaliza kwa kishindo. Yule mkubwa wa Marekani, ninamalizia sasa. Yule mkubwa wa Marekani tulikuwa tunaona anangoja tu afike 270. Alikuwa na 264. Ati akifika 270 ameshinda. Kumbe kulikuwa na kishindo, my brother. Alifika 290, 290, nimeona sio 294. Eh? 273. Na tulikuwa sisi tunangoja afike 270. Hata yeye alikuwa anangoja 270. Kuna mtu anangoja kidogo hapa. Nitakuja kwako mimi. Vile ambavyo utashinda hawataweza kuwapili.
Yeah. Thank you.
Hawataweza kuwapili.
Yes.
Yes.
Thank you, Pastor.
Hallelujah. Mimi nasema hii kama mtume, vile ambavyo utashinda, vile ambavyo Mungu atakuinua, hawataweza kuwapili. Hawataweza kuwapili. Mwimbaji akasema, akisema atakubariki, hakuna yule atakayeweza kuzuia. Haleluya. Endelea kidogo. Endelea umalize.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo,
Akasema, kama Bwana aishivyo na vile roho yako inaishi, sitakuacha.
sitakuacha. Nao wakafika Yeriko.
Nao wakafika Yeriko. Endelea.
Basi wana wa manabii waliokuweko Yeriko
Basi wana wa manabii wengine walikuwako Yeriko,
wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo
wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako?
asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua.
Akajibu, naamu, najua.
Nyamazeni.
Nyamazeni.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Wakaendelea mbele wote wawili.
Wakaendelea mbele wote wawili.
Basi watu 50
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama
wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama
kuwakabili kwa mbali, nao wawili wakasimama karibu na Yordani.
karibu na Yordani. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 ndio wa mwisho.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu,
Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji,
akalikunja, akayapiga maji, akagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka.
akayagawanyisha huku na huku, nao wawili wakavuka pamoja. Endelea mstari wa 9, malizie pale.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha,
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha,
omba kwangu lolote utakalo
omba kwangu sasa lolote utakalo nikutendee,
nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
kabla Tolewa
Kwako.
kwako.
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu ya kufikisha hapo.
ya roho yako na iwe juu yangu.
Sijui kama wewe umekutana na mambo kama hayo njiani. Sijui kama wewe umekutana na watu kama hao njiani. Na hiyo ndio ile wakati ambapo umetandika kitanda yako ya maombi vizuri na umetengeneza kila mahali. Sijui kama ushawahi fanya kitu umejitolea, hata umevaa vizuri utokelezee at least. Ukitoka nje usikie mtu amekwambia bado. Bado. Na nywele ni 2500. Na ni chama ulikula. Na hiyo chama unakulaga baada ya miezi 6. Hiyo ni nusu mwaka. Yote umeiweka kwa kichwa. Alafu mtu amekuambia bado.
Bado. Chama yote. Mpaka next year.
Ukijua kana kwamba hiyo chama utaipata tena next year, sasa hapo unashindwa utafanya nini? Mimi ninasema baraka ni kuzifuatilia. Biblia inasema manabii wengine wakatokea pale Yeriko, wakamwambia Elisha, wewe kaa hapa na sisi, kwa sababu huyu mtu anataka kuondoka, na akiondoka utabaki peke yako, na ukibaki peke yako utahangaika. Kaa na sisi. Akawaambia, mimi ninajua, nyamazeni, ninajua huko mnataka kunipeleka, ninajua. Ninajua, lakini mimi nalingoja Mungu wangu. Mungu wa pahali ninaabudu, huyo ndio Mungu ambaye ninamgoja. Sijui huko kwingine, mimi huko kwingine siendi. Biblia inasema hata Elisha mwenyewe akamwambia, kaa hapa, mimi niende kule Jordan, maana huko ndiko Mungu amenituma, nitarudi. Naye anajua kana kwamba huyu mtu akiondoka ameenda. Mimi nasema yule ambaye atafuatilia mpaka mwisho, huyo ndiye atapokea baraka. Yule mtu ambaye atafuatilia mpaka mwisho, akatalie pale, aseme hapa ndipo na sing'atuki na sikuachi na siondoki, huyo ndio Mungu anatafuta leo ampe baraka zake. Huyu anasema mimi siwezi nikaondoka, wakiondoka wacha waende, lakini mimi nitakaa hapa. Wewe usicheze na manabii wakikuja wakutabirie, na ni nabii akuambie hata ile uji ulikunywa na chai, arudi akwambie we nifuate nikuonyeshe mahali tutakuwa tukienda kuabudu. Mwambie hapana, umenitabiria na umefanya mzuri, lakini mimi nina mahali. Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta watu kama hao. Mimi nina mahali. Hizi challenges ziko hapa mingi, wapendwa, na maswali. Nimesema wakati ambapo umeomba kabisa na unajua kesho ndio unaenda kuingia kazi, unaenda unaambiwa rudi, kuja kesho kutwa. Unaanza hata hapo sasa hata simu huwezi kupata nafasi, hata unashindwa nitapigia mchungaji nimwambie nini? Ninakwambia pigia mchungaji. Hiyo ndio wakati wa kupigia mchungaji. Unaona sasa hapo hilo neno umeambiwa usiingie, mpigie mwambie hivyo umeelezwa.
Yeah.
Maana Mungu ni mtu wa kufuatilia. Maandiko inasema Elisha akaamua. Hebu angalia hapo. Walipofika pale Yordani, Elisha akatoa vazi lake, Elia akagusa maji akagawanyika. Wote wawili wakaingia.
Yeah.
Na unajua huyu mmoja atabebwa na roho wa Mungu na huyu mwingine atabaki, lakini ajiulizi nitakapobaki nitafanya nini? Lakini ako na imani kana kwamba Mungu aliyekuweko ndani ya Elia atashuka ndani yake, atatenda kazi. So unaweza fika huko na useme ule Mungu wa mati,
Yeah. Yeah.
hii milango ifunguke, ongea na huyu muhindi.
Thank you.
Mwambia Mungu, hii hali imenichokesa. Mungu, hii hali imenichokesa. Nataka kuondoka hapa. Hakuna kunyamaza. Haleluya. Mimi nasema hii ndio mwisho wako. Kuna watu wanaelekea kufika pale mwisho, lakini hapa njiani ndio manabii wamekuja wengi, wamekutabiria mambo mengi, wachana na wao. Fuatilia mahali hapa ndipo baraka zako ziko. Ninasema kama kuna kuendesha gari kwa maisha yako hakutapatikana huko, Mungu atakupa ukiwa hapa. Kama kuna kujenga nyumba, Mungu atakujenga ukiwa hapa. Kama kuna ndoa, Mungu atakupa kutoka hapa. Kama kuna mazuri, Mungu atakukabidhi. Wachana nao. Watu ni wengi hapa wanakuzuia. Baba mchungaji, wakati tunaenda na watu wamezuiwa hapa, watu wamezuiwa sana hapa. Mtu ajui ni mara ngapi nimezuiwa, ni mara ngapi nimeomba na nikaona ninaenda kupata, lakini nikafika mahali nikasikia ninazuiliwa. Kuna watu wanazuiwa na mapepo, na wengine wanazuiwa na maneno, na wengine wanazuiwa na mawazo yao. Wanaona kana kwamba haitawezekana, na walikuja na wakaomba, lakini anafika anaona, hizo qualifications zinaitishwa, mimi nitazipata. Haleluya, haleluya. Mimi nasema kwa Mungu inawezekana. Biblia inasema wakati walifika pale wakiwa wawili, Eliya akamwambia Elisha, basi kwa sababu nimeona wewe umefuatilia, omba lile ambalo unataka kwangu nikutendee. Nataka uangalie hiyo safari yote huyo mtu ameenda, vikwazo ngapi amekutana nazo. Wewe umekutana na vikwazo, nimekuambia wewe ni nguo umekatakatwa, ni kushonwa, unaelekea kushonwa. Kuna watu tunaenda kuomba na wao hapa, Mungu akawashone. Hiyo kudharauliwa, waanze kukutambua kivingine. Mimi ninakumbuka kwa huko nyumbani, kuna wakati miaka ingine wewe, kuna mama alikuwa anapikia watoto wake muthokoi, kwetu tunaitanga njenga, na sio ile ya kutolewa na mashini, ni ile ya kupiga na inakuwa tamu. Na kama ushaikula hiyo ile ya kupiga na nini, alafu inapigangwa na malenge. Ushaiona hiyo? Inapigwa na malenge ndio inageuka rangi na kuwa ya green. Alafu inakarangwa. Na sijui akina mama kitunguu ya wakati ni kuisha iliisha kitunguu au kulienda namna gani? Kulienda aje hiyo kitunguu? Kuna kitunguu ilikuwa inakarangwa. Yeah? Mrs. Katonga, hiyo kitunguu mpaka wewe mwenyewe unasikia unatayarishwa.
Mpaka unasikia harufu yake.
Hiyo kitunguu inakutayarisha. Inakutayarisha kufikia hiyo mahali. Hiyo kitunguu inakutayarisha.
Hiyo iko inapandwa na fertilizer.
Haiko inapandwa na fertilizer. Mama amegundua hiyo siri. Tutatafuta namna ya kuipanda. Tunataka irudi. Sasa yule mama akakaranga muthokoi, ilikuwa kama saa 6, saa 7 hivi. Unajua watoto mnachezanga nje, mnacheza, mnacheza. Unajua wewe unasikia harufu. Wewe ukikaa unasikia ameita moja, Kirimi, kuja nikutume. Kwani nikutumwa? Huyu anaenda anakaa kama dakika 30. Ameshatumwa hapa. Unakaa unasikia Jerry, kuja nikutume. Huyu anakimbia. Anaenda naye anatumwa dakika 25 na anakuja. Unakaa unasikia Mwenda, kuja nikutume. Hivyo anaenda anatumwa. Alafu anarudi. Sasa si wametumwa wote. Mimi nikangoja niitwe nitumwe. Mpaka nikaamua mimi mwenyewe niende nijaribu kama nitatumwa. Hakuna mtu wa kunituma. Nikatulia. Na wakapakua wakamaliza.
Sasa wakati unajua mtu akaagi pahali pamoja, hata wewe utakaa hapo huko. Mungu anakupeleka mahali. Haya, mtu ambie mwenzake Mungu ananipeleka mahali. Sasa Yesu amemaliza na kuwatuma. Sasa akakaa, mtoto wake wakasoma, mimi nikaenda vile nilienda mpaka nikamalizia hiyo shule pahali nilimalizia. Mungu akanileta Nairobi, kuja Nairobi. Sasa kama miaka 10 imepita, I think it is around 2010. Sasa ninaenda nyumbani. Naenda nyumbani nikiwa ni pole pole hivi. Mimi naona mtu ananisimamisha. Ingia hapo. Mweka kwake. Nafungua buti. Nakata bado ya unga, shika ine. Shika hata hii mafuta kibuyu, enda kapike siku 10.
Mwenye alikuwa anatumana.
Na hakunituma. Mimi hakunituma. Unajua alifanya nini? Vile alifika kwake, alienda akashika ile jogoo kubwa kabisa. Ile kubwa kabisa. Sasa akaniita. Kwanza hata siku ni akaniletea, akaniita, akanishikisha. Akaniambia hii na wewe ujue siku.
Tuma sasa.
Kuna mtu nataka kuambia hapa, wewe ambao wameona kana kwamba wewe ni mtu ya kawaida, wakati Mungu atamaliza kukushona, wakuangalia ukiwa umenyoroka, watakuona kivingine.
Walikataa.
Walikataa kunituma na muthokoi, wananituma na kuku. Sasa akimaliza ananiambia, na ukirudi Nairobi utavutie hii kijana yangu kazi huko. Angalia, mimi mpaka mpaka kuna Mungu anaishi mbinguni. Ninasema baraka yangu sitakufa moyo, sitavunjika moyo, nitaifuatilia mpaka niishike na mikono yangu. Fuatilia baraka yako. Fuatilia. Hii mambo unapitia ni Mungu amekatakata hiyo nguo, anaishona. Lakini kama unakata, unataka ikatwe mara mbili hivi, ishonwe laini mbili hivi. Sio sasa ndio sasa ile ya unapataga rent na pesa ya kukula. Hata ya kula hakuna. Mimi sitaki hiyo. Mimi nataka Mungu unishone, unimalize. Wacha nitokelezee watu wanione. Nitokelezee. Nisomee Marko. Hii Marko ni kumaliza na tunasimama. Huyu naye ni mtu ambaye alitaka kuona baraka yake. Tusomee mlango wa 10 mstari wa 46. Huyu naye ni mtu. Huyu ni watatu na ndio tunamaliza na yeye. Tumesoma watu wawili. 46.
Inasema wakafika Yeriko.
Inasema wakafika Yeriko.
Hata walipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Hata walipokuwa akishika njia, sasa huyu ni Yesu kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule ambaye watu wamemjua kama muombaji kipofu, alikuwa ameketi pale kando ya njia.
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba
Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, akaanza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Endelea.
Na wengi wakamkemea
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
mwiteni. Wakamwita yule kipofu,
Wao wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yule
Neno lake. Tumesoma Ana, tukaona vile alitukanwa na Penina mpaka mume wake akamgeuka anamwambia wewe ni mlevi. Tumesoma Elisha vile ambavyo anageukwa mpaka na mwalimu wake anaambiwa kaa, anasema hapana, siwezi. Mpaka wana wa manabii na manabii wengine wanamzuia, anasema siwezi. Sasa huyu naye ni Bartimayo. Ni wengi, lakini hatutaendelea na hao, nataka tumalizie hapo. Mimi nataka nihimize kwako kana kwamba baraka zako ziko, lakini zinahitaji kufuatiliwa. Na mtu ambaye atakaye faulu ni yule ambaye hatasikiza huko nje vile ambavyo wanasema. Nimepeana mfano wa viongozi wawili, Donald Trump na Joe Biden. Donald Trump alijitangaza kwanza hata kabla haijatangazwa, lakini naye Joe Biden ametulia. Anajua kana kwamba mimi sitajitangaza, nitatangazwa. Haleluya. Ninasema yule mtu ambaye ameomba, ameweka akiba yake. Ile maombi yote ambayo wewe umeshawahi omba, hakuna mahali inaendaga, hakuna mahali imepotelea, iko mahali umeweka akiba yako. Unaona ile kitu yote ulitamka, Mungu aliandika mahali, lakini inahitaji kufuatiliwa. Watu wengi sana wako wamekufa roho kabisa. Mwaka umeisha, baba mchungaji, kama tunaomba na deliverance inaendelea kabisa, lakini mabadiliko inakuja kama ile unaona gishika, kuna mwangaza ya ile kitu ya kutingiza hivi gishika. Kwetu tulikuwa tunaita gishika, sio kwani mnaitaga aje? Tulikuwa tunatumia kuenda nayo haja usiku wakati hakukuwa na matochi. Ulikuwa unafanya hivi. Tumeona mengi. Tumeona mambo mengi bwana. Mambo ni mengi hapa njiani. Hakuna tochi. Hakuna tochi. Nikishika. Biblia imeongelea Timayo mwana wa Timayo ambaye alikuwa ni kipofu. Amekaa mahali, ametulia. Ametulia mahali. Na akiwa amekaa pale miaka yake yote aliishi kupofika. Yaani ni mtu asiyeona. Na alikuwa anasikia historia. Unajua kuna mambo iwe inatangazwa kama saa hizi tunasikia kuna watu wanaitwa mabilionea. Unajua ni kusikia hatujui mtu akiwa bilionea. Hata bilioni hatujui ni kama kiasi gani. Mimi ukiniambia niandike bilioni 1 siwezi andika, maana siwezi jua. Nitajua ni moja, lakini zile zinaitwa zero. Zero ni ndio serufi ama ndio gani? Sufuri. Sitajua inawekwa sufuri ngapi ndio iwe bilioni 1. Tunasikiaga kama story. Naye huyu kipofu aliishi kusikia ya kwamba kuna mtu anayeponya watu na anaponya mpaka vipofu, lakini mahali yako ni mbali, hawezi mfikia. Ajui atampata namna gani. Siku moja ya masiku, na hii ndio siku yako ya leo sasa, akasikia ya kwamba Yesu anapita. Biblia inasema akasikia huyo Yesu Mnazareti anapita karibu na yeye, na kulikuwa na umati mkubwa wa watu. Na unajua ukiwa umekaa chini na watu wanapita hapa, hata wengine watakukanyaga wakisukumana, na wewe huna nafasi. Maandiko inasema akapiga sauti yake yeye mwenyewe, akatumia sauti yake yeye mwenyewe, akipaza sauti, "Ee Yesu mwana wa Daudi, nihurumie." Biblia inasema wale watu ambao walikuwa karibu na yeye wakaanza kumnyamazisha. Kuna watu wanakunyamazishaga. Kuna watu wamenyamazishwa hapa, wameambiwa mambo mengi mpaka wameanza kuvunjika roho, hawaoni kama wataendelea. Ninasema hii ndio wakati wako wa kwenda mbali. Maandiko inasema akiwa amekaa pale ametulia tu, akasema hapana, siwezi nikanyamaza.
Baraka ipo, maana yeye pale anaona uponyaji. Amepasa mara ya kwanza, wamemwambia nyamaza, unapiga kelele. Amepasa mara ya pili, wamemweleza nyamaza. Akienda ya tatu, wanamfunika, nyamaza. Kuna mtu kama mimi anasema, baba mchungaji, mimi sitanyamaza mwaka huu, sitanyamaza. Ni lazima vitu zangu ambazo nimeziitisha kwa muda Mungu aziweke katika mikono yangu, ni kwa sababu baraka zangu zipo, nimeamua kuzifuatilia. Maandiko inasema akaendelea zaidi, akaendelea mpaka Yesu akamsikia. Watu wanapiga kelele. My God. My God. Mimi nasema kelele yako inamfikia Bwana. Ile maombi ambayo umeomba Bwana anaisikia. Wewe usinyamaze, usinyamaze mpendwa. Wacha watu wakunyamazishe, lakini wewe usijaribu kunyamaza. Maandiko inasema akasema sitanyamaza, ni kwa sababu aliyebeba uponyaji wangu amepita, na ndiyo yule, sitabaki kipofu tena, sitaishi kupofuka, maana mponyaji yuko hapa. Simama na miguu yako.
Oh, Jesus. Thank you, my Father.
Sitanyamaza, sitanyamaza, nitafuatilia baraka zangu, sitanyamaza, sitanyamaza. Wao wanasema wewe unyamaze, wanakuambia unyamaze, unapiga kelele. Wengine nitaendelea kuomba, nitaendelea kuombewa, sitachoka nikiomba mpaka wakati Bwana atakaponibariki. Hata wakikuletea vikwazo, ruka, mwambie nitaendelea. Akasema sitanyamaza, sitanyamaza mimi, sitanyamaza. Andiko inasema alipozidi kupiga kelele, alipozidi kupiga kelele, Bwana akasema mwite. Wale ambao walikuwa wanamwambia nyamaze wakakuja kwake, wakamwambia jipe moyo. Kuna watu wanaanza kukuja kwako kukuambia ujipe moyo, maana Mungu amekukumbuka. Kuna watu ambao watakuja kwako kukuambia vile ambavyo Bwana ametenda maishani mwako. Ninasema kile ambacho Bwana atakitenda kwako ni sharti mataifa yote watakiona, ni kwa sababu Bwana atakupandisha juu, atayainua maisha yako, atakuponya, atakupa kazi, atakubariki, atakujalia mambo ambayo ni ya ajabu. Akamwambia jipe moyo, jipe moyo mpendwa. Nami nimekuja na habari njema ya wewe ambao umeomba kwa miaka, kwa muda umeomba, kwa muda umeombewa. Watu hata wanakuambia sasa si utulie. Hapana, waambie sitatulia, nitazidi kuomba. Ninasema ujipe moyo, maana Mungu amesikia maombi yako, Mungu amesikiza kilio chako, Mungu amekuonekania, Mungu ako tayari, anataka kukufikisha katika neema yako. Mtu aseme sitanyamaza. Ningependa uende mbele za Bwana umwambie Bwana, sitanyamaza nikiwa mbele zako, nitazidi kukuita, nitazidi kuinama, nitazidi kulia, nitazidi kukutafuta, nitazidi kukutolea sadaka, nitazidi kuyatoa Machozi yangu, nasema Bwana wa mabwana, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, angalia kilio changu. Oh, Bwana wa mabwana, nani Bwana wa mabwana, angalia Njiani vikwazo ni mingi, maswali ni mengi. Bwana akutie nguvu, Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe, Bwana akushike mkono, Bwana akushike mkono wako, Bwana akushike mkono wako, akufikishe, akufikishe kwenye baraka yako, maana baraka yako ipo, baraka yako ipo, baraka yako ipo, ipo baraka yako, ipo baraka yako, kazi yako ipo, biashara yako ipo, nyumba lako lipo, ndoa yako ipo, wewe mpendwa, ipo maisha mazuri yako. Haya maisha uliyo nayo ni kwa muda, haya ni kwa muda, haya ni kwa muda. Mateso ya Hana yalikuwa ni kwa muda, mateso ya Hana yalikuwa ni kwa muda, machozi na kilio chake kilikuwa ni cha muda mrefu, kilikuwa ni cha muda, lakini Bwana alikuwa na baraka yake ya watoto. Bwana ako na baraka yako, Bwana ako na baraka yako, Bwana ako na baraka yako. Ni kweli Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Ni kweli Yesu yupo, jamani, Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Ni kweli Yesu yupo, yupo mwana wa Mungu, yupo muweza, nimeona kazi zake. Ni kweli Yesu yupo, jamani, Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Ni kweli Yesu yupo, jamani, Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Kweli Yesu yupo. Sema sasa, jamani, Yesu yupo. Sema kwa sauti. Oh, ni kweli Yesu yupo, jamani, Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Ni kweli Yesu yupo, yupo Mwokozi, yuko sasa. Ninaishi nguvu na uwezo wa Mungu uko katika nyumba lake. Ninaishi ya kwamba Mungu yupo hapa na Mungu yupo ndani yetu. Ninaenda kuondoka kwenye madhabahu hii, na kabla sijaondoka ninasikia nitaomba na watu kama wawili, watu wawili ambao wanasema kana kwamba ni kweli kuna mambo mengi pale njiani, kuna mambo mengi na maswali na majibu na kusukumwa, lakini sisi hatutaacha kumwabudu Bwana, Kia